Katika kijiji cha Nyacaba, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu, sasa inaomba kulipwa fidia na shirika la wanyamapori nchini KWS sawa na kusimamia shughuli za mazishi ya mpendwa wao. Zaidi ya visa vinane vya mauaji yaliyosababishwa na fisi vimeripotiwa hivi karibuni, huku wakazi wakitishia kuchukua hatua mikononi mwao iwapo KWS haitawajibika ifaavyo. Mike Kaguongo na maelezo zaidi.
Njia hii inayotokea barabara kuu ya Thika inatufikisha katika boma la Joyce Wambui, mama wa watoto watatu aliyevamiwa na kuuawa na fisi wala watu asubuhi ya jana akielekea kazini. Jamaa na marafiki wakijawa na majonzi kwa kumpoteza mama mzazi aliyekuwa mlezi na mwelekezi kwa namna zote.
Naomba haki ya mama, mamangu ndiye babangu, ndiye mamangu. Mamangu ametutafutia kutoka tukiwa wadogo. Hapo nimefika ni mamangu. Niko na sister mdogo ako shule.
Naweza omba huyu dada yangu ajue venye atasoma amalize shule.
Jamaa hao wameghadhabishwa mno huku wakidai kuwa licha ya visa kadhaa vya mashambulizi ya fisi yaliyoleta maafa kuripotiwa eneo hilo, hatua zilizochukuliwa na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS haziridhishi, huku wakazi hao wakitaka kulipwa fidia kwa kumpoteza mpendwa wao.
Taka isaidie ishike watoto wako shule, asaidio na wapeo pahali ya kukaa juana wajue si ati wakulipa nyumba kila kama mama yake alikuwa anatafuta nyumba na ya kukula.
Kama wanafanya lakini hatuoni kufanya kwa wanakuja anazunguka huku kwa sababu ataua. Lakini tukaona ndawa mzuri ni kufunika hiyo mashimo ndio ishe. Juu kama ni kuwa utaua mbili, lakini kama ni 100 huko kichaka utaosa kuwa wote. Si ni kuzika ama wasike yote watoe, watuondolee.
Baada ya kisa cha jana kufanyika, wakazi wenye ghadhabu walifunga barabara kuu ya Thika wakilalamikia utepetevu wa maafisa wa KWS kwenye utendakazi wao. Fisi hawa wanasemekana kujificha kwenye mashimo ya timbo pamoja na vichaka vilivyopo eneo hili kabla ya kuwavamia wapita njia. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi aliyeitembelea familia hii ametoa onyo kali kwa wachimbaji wa timbo hizo na kuziacha wazi bila kuzifunika.
Wacha kutuambia kwamba ati kuna shida, sijui fisi zinaenda wapi na wapi. Kwani walipewa kazi kama hawajui kazi ile wanafaa kufanya?
Na kufuatia kuachwa upweke kwa ardhi hii katika eneo hili la Juja, sasa wakazi katika kijiji hichi wanaitaka KWS kuingilia kati na kuwalipa fidia zaidi ya familia za watu wanane wakiwemo watoto wawili ambao hadi kufikia sasa wameshambuliwa na fisi hawa wala watu. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu.